Name of Jesus Christ. Naomba Roho wako Mtakatifu akaniongoze kukutana na hitaji la kila mtu aliyeingia hapa. Ninaomba neema yako na nguvu na mamlaka iwe juu yangu, nitumie kuongea katika anga ya mtu, nitumie ku disconnect maisha ya mtu kutoka katika vifungo vya adui. Roho wa ushindi awe juu yetu. Raka mayanda, mwambie Bwana nisaidie katika maisha yangu, nisaidie Bwana wa majeshi. Inua sauti yako juu, mwambie Bwana akusaidie. Shadabagada, worship the Lord. Abudu Bwana, abudu Bwana. Abudu Bwana, moyo wangu. Abudu Bwana, moyo wangu. Nyenyekea, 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 moyo wangu, nyenyekea moyo wangu daima. Unaweza ukaketi, ufungue Biblia yako Judges, oh, sorry, fungua Biblia yako Second Chronicles chapter 26 verse 16, Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 16. Tunaendelea na kuangalia kwa nini wanadamu huteseka. Kwa nini wanadamu huteseka? Tuliangalia the first day ile tulianza tukaona wanateseka kwa sababu ya kutozingatia maagizo ya Mungu, na nikapeana example nikasema leo hii ukiweza kuuliza Murkomen ambaye ndio waziri wa transport, umuulize kwa nini kuna ajali nyingi Kenya, atakwambia ni kwa sababu ya ignorance ya drivers. Praise the Lord. Drivers ndio hawazingatii maagizo ya barabarani, na ndio nikawaleta watu katika neno la Mungu katika Joshua chapter 1 ambao tuliangalia. Unaweza ukasoma chapter 1 ya Joshua yote after death of Moses. Mungu akamwambia Joshua, you are the one ambao utaongoza my people kuingia katika the promised land. Na katika kuamrishwa kwake ilifika mahali akawa analemewa. Verse 7, Mungu akamwambia be strong and courageous, na akamwambia umake sure umetii neno, you obey all that is written in this book of the law. Praise the Lord. And then akamwambia ndio utaweza kushinda, ndio utaweza kuovercome your enemies. Na tukaangalia tukaona Wakristo tunalelewa kwa safari kwa sababu tunatembea peke yetu. Ndiyo nikasema tumekuja ndio tuweze kukutana na Mungu, tumekuja ndiyo Mungu aweze kuhudumia maisha yetu. Na ndiyo nikasema many people huwa wanauliza maswali, kama umeokoka mbona unateseka? Kama unaenda church mbona unapitia? Kwenda kanisani haimaanishi hautapitia challenges. There are challenges ambao hata kama umetii neno unaweza ukapitia, because through Tukaangalia tukaona ignorance, watu kupuuza sheria za Mungu. The word of God inasema you shall not. You shall not. Unaposikia Mungu anasema usiinamie, usiabudu miungu mingine ila ni mimi, anakupea maagizo yake. Usiseme uongo, usizini, usisingizie mtu. Mambo haya ni madogo, lakini yanaweza yakafunga baraka za mtu. Praise the Lord. Think about it, wakati unaenda unasingizia mtu, unasema alisema, alisema na hakusema. Fikiria ni ndoa ngapi umevunja. Fikiria ni watu wangapi labda waliuawa kwa sababu ya ruma zako zile uliongea, ukaongea uongo na mtu akauawa. Bwana Yesu asifiwe. Usieneze uvumi wa uongo, maana Mungu hapendi waongo. Praise the Lord. So tukaangalia last week tukaona why you must suffer, na tukaona ya kwanza lack of serving God, na tukaangalia maandiko kadhaa kutotumikia Mungu. Praise the Lord. Hiyo ingine tukaona lack of hearing, sorry, lack of having priest in your life. Na hapo ndio leo tunakatalia kukosa kuwa na kuhani kwa maisha yako. Unajua kuwa uko hapa leo haimaanishi Bishop Muriuki ni your priest. Praise the Lord. Hallelujah. Inaweza ikawa uko hapa lakini wewe na Judasi ni brothers. Yesu hakuwa amepokelewa na Judasi 100%. Unajua Judasi alikuwa mtu wa mahesabu, na hata wewe labda ni mtu wa mahesabu. Judas alikuwa anaweka pesa. Treasurer huwa ni watu ambao wanaelewa mambo ya mahesabu. Praise the Lord. Hallelujah. Ndiye alikuwa anaweka pesa na akaangalia akakosa kumuelewa Yesu. Unajua sometimes kuelewa mtu ambaye ana ushirika na Mungu vizuri inakuwa ngumu. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna vitu huwa tunafanya inakuwa haieleweki. Praise the Lord. You can imagine unanunulia Mungu kiwanja na wewe huna yako. Hallelujah. Unajengea Mungu na wewe hujajenga kwako. Unapeana sometimes the last coin you have. Unabaki ukiamini Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo unaweza ukafanya. Unajua kwa Mungu akili inakuwaga kama watu hawako normal. You can imagine yule mama amekutwa anaokota kuni chache ili aende apike yeye na mtoto yake wakule wakufe. And then Biblia inasema alipofika katika lango la Samaria akakuta mwanamke anaokota kuni chache, na akamwambia mwanamke, niletee maji. Ilikuwa the man Elisha alikuwa smart psychologically, anacheza na huyu mama, maana mama alikaa kama wazimu. Ukijua you are going to die tomorrow, huwezi kuwa sober, hauwezi kuwa sawa. Akaangalia mama akaona kama ni wazimu, naona anaokota kuni anaongea. Akasema wacha hakikishe. Akamwambia mama, naomba unisaidie na maji. Akaona mama anaelekea kwa hema, akajua ako sawa, huyu ndio nimetumwa kwake. Alipokuwa anaelekea akamwambia, excuse me mama, akamwambia naomba pia na mkate. Mama akapiga nduru. Hata anashangaa, wewe ni nabii.
Kidogo tu na kaunga imebakia nipike nile mimi na mwanangu tukafe. Nataka nikwambie, unaposikiza sauti ya Mungu huwezi ondoka mapema. Mungu huwa anajua kuprovide. Haleluya. So mwanamke akaambiwa, nenda unitengenezee kwanza nikule. Hayo ndiyo yanaitwa malimbuko, hayo ndiyo inaitwa fast food. Kabla hujakula, I don't know kama ni leo hii Bishop Muriuki angejikuta kwa social media, nabii ambaye ana huruma, eh? Na iende all over, nabii ambaye ana nini? Ana huruma. Media wangeitwa waone nabii anayekula chapati na mtoto hajakula na hakuna unga ingine imebaki. Haleluya, praise the Lord. Mimi nilijua Mungu anatujua. Kuna wakati tuliwahi fanya fundraising tukapata pesa, and then by Tuesday, Wednesday ile pesa ilikuwa imeisha, na Mungu nikawa naongea na Mungu. Kuna wakati mimi naongeaga na Mungu vile tunaongea, si maombi ya kulia, namwambia Mungu hapo mimi naona ni ngumu. Mimi nikawa nimefika mwisho wa kuitiza, zinahitajika, lakini nimefika mwisho. Mungu aliniuliza that night, niambie kwa hiyo church ni nani aliwahi nitolea akawa maskini? Nikaangalia hakuna. Akaniambia enda uwaambie, enda uwaambie watoe pesa, maana nimewabariki. Walitoa nyingi kuliko ile walitoa kwa fundraising. Praise the Lord. I remember very well wakati nilikuwa kwa store mahali nilianza church. Bishop Kairo ikawa anatutembelea mkutano ya kwanza kufanya. Sasa ikawa wale washirika nilikuwa nao walijaribu lakini hawakuweza. Walijaribu vile wangeweza. Hiyo usiku nikaambia Mungu, Mungu mimi sitaki aibu. Na nikawa naongea kama unateta. Bishop Kairo akiwa Meru akaona ninateta na Mungu usiku. Akaamka akasema, niliona mnateta na unateta na Mungu. Ni nini shida? Nikamwambia tulikuwa tunaongea mambo ya kazi yake. Praise the Lord. Unajua hii kazi si ya Muriuki. Hii kazi ina mwenyewe. And then Mungu aliniambia usiahirishe mkutano, I will provide. Before the day Mungu alikuwa ameprovide. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nasema hivi, mahali hapa tuko, hatuko hapa kwa sababu ya Muriuki. Tuko hapa ni kwa ajili ya Mungu. I remember very well nikiambia watu Thursday, nikawaambia mimi nilikuwa tunaomba Mungu atupatie mahali pale tuliama. Na watu wengi walikuwa naona tumejenga kanisa la ghorofa. Na siwezi sema hawakuona, maana hakuna tofauti ya pale na hapa. Ikiinuka hapo tumefika itakuwa inaonekana ukiwa barabarani. Lakini Mungu akaniambia every church in the land of Chuka, ninajua mahali ninataka inijengee permanent altar. Nikaambia wale watu kuwa naye maombi hiyo usiku, nikamwambia tuombe mapenzi ya Mungu itimie. Mahali anataka tumjengee madhabahu, hata kama ni nje ya Chuka, tutaenda mahali anataka. That night after tumemaliza maombi, Mungu akanileta hapa, akaniambia hapa ndiye anataka tumjengee madhabahu. Praise the Lord. Nilipoleta watu ni vile hawange ni question, but kuna mioyo ya watu walikuwa wanashindwa, Bishop umetuleta wapi? Na kumeinama hivi. Haleluya. Umetuleta wapi? Lakini Mungu alikuwa ametaka. Praise the Lord. Leo hii unasikianga aje ukiwa hapa? Zinasikia umeridhika. Hakuna mahali ungepata shamba kubwa kama hii, maana imeenda mpaka huko Naka. Praise the Lord. Hii yote ni kwa sababu Mungu alitaka tu hapa. And that's why unatoa wiki hii, unatoa hiyo ingine, maana Mungu anataka tujenge. Aliyepeana uwanja anataka pia tufanye nini? Tujenge. Kwa hivyo Kusimamiza madhabahu yake. Mtu aseme amen. Haleluya. Ambia mwenzako, hii si ya Muriuki, hii ni assignment ya mbingu na tutaifanya. So kukosa kuwa na kuhani inasababisha watu kuteseka. You know, unaweza ukateseka na umebeba Biblia. Unajua unaweza ukalala njaa na uko na ATM. Yeah? Ama ukiwa na